Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sandovo News. Hii unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV is the sound of news. Tunazo dakika takriban 10 isiyopungua 15. Hizi dakika bana tunaenda kuzichambua kikamilifu kabisa na tunajielekeza kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika majimbo haya ambayo yanapatikana kwenye vita, Nord Kivu na Sud Kivu. Yaani kuna wananchi wengine hawaelewi kabisa mambo ambayo yanaendeka kule. Yaani wanachukulia mambo kama poa tu. Vita hivi sio vita vya mchezo, ni vita kweli kweli, maana nchi ilikuwa imeshaenda. Sasa inaomba Wakongomani wote kwa ujumla wafungue macho ili watetee nchi yao kwa nguvu zote ili wapate amani ya kudumu. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Usisahau kusubscribe channel zetu hapo TikTok Grand Lac 1 TV, Facebook, WhatsApp Grand Lac 1 TV, Instagram, TikTok, Twitter. Hapo utakuwa umetuunga mkono 100%. Grand Lac 1 TV, this is number one. Bila kukawia, tunakumbusha kidogo tu hapo jijini Uvira. Ikumbukwe waasi wa AFC M23 walishikilia hapo Uvira takriban miezi 2, walikuwa Uvira na wakatangaza kujiondoa hapo Uvira. Watu wakasherekea, wameondoka, wameondoka. Kuja kuamka hivi wakaangalia wapo, kumbe wakuondoka. Walifanya strategy, yani walitoka usiku wakapanda milimani wakarudi tena. Ikumbukwe waasi hawa wana media zao, wana watangazaji wao, wa journalist ambao wanatumika nao. Hata Umoja wa Mataifa uliona kweli kweli hawa ni watu wa uongo. Umeshasema kama umeondoka, ila baadaye kesho yake unaenda kushambulia sehemu nyingine, hususan katika jiji la Makobola. Unaona sasa? Je, wale watangazaji kwa nini hawakuenda kuuliza swali kwa wale waasi? Je, nyinyi mmetangaza kuondoka katika jiji la Uvira, iweje tena leo mnaenda kushambulia sehemu nyingine? Hapo mlikuwa mmeondoka au ilikuwa ni kiini macho? Kwa sababu ni watangazaji wao wanalipwa pesa ili kwa kumwaga damu ya Wakongomani, hawana la kusema. Baada ya takriban wiki 3, Wazalendo na FARDC wakajipanga ili kuja kurudisha jiji la Uvira katika mikono yao. Mungu sio Asumani, walijitahidi na wakafanikiwa. Waasi walianza kuondoka haraka haraka, wakatangaza tena mara ya pili, tunaondoka jiji la Uvira, tunataka tufanye makabidhiano na jeshi la Umoja wa Mataifa. Hapo walikuwa wameshaondoka kwa sababu ya kipigo kikali. Swali najiuliza au swali nauliza Wakongomani, je, iweje wewe uko Mkongomani 100% huje uuishe ndugu zako kwa tamaa ya vifedha vidogo vidogo, vifedha ambavyo havitakufikisha sehemu yoyote ile, vifedha ambavyo hata watoto wako watakosa sehemu ya kukaa, vifedha ambavyo utapata kwa muda mchache, familia yako itakuwa haina amani. Unaona?
Kwa sababu ukishakuwa msaliti, umesaliti nchi yako. Umeuisha watu kwa sababu ya pesa, na baadaye serikali ikakuja kudhibiti sehemu hiyo, utakimbilia wapi? Utaweka sura yako wapi? Unaona, watu wanaona karibu, hawawazii mbali. Unapashwa kuangalia mbali, kesho yako itakuwaje? Kuna baadhi ya Wanyamulenge ambao walikuwa pale Uvira, waliwaingia kwenye masikio, wakaondoka nao hadi Kamanyola, ila kwa sasa tunavyoongea wanajuta, wanaanza kulia, kwa nini tumetoka sehemu ambayo tulikuwa salama? Tumekaa na wazalendo pale miaka nenda miaka rudi, tumekaa na FARDC miaka nenda miaka rudi, hakuna shida yoyote. Iweje leo tumekuja kuingia mkenge huu? Tumeacha nyumba zetu, tumeacha vitu vyetu vya samani, kwa sababu wale kurudi tena Uvira si kwa sasa, si kwa sasa, maana itatoka mbali sana, yaani itakuwa considéré yoyote ambaye alienda na muasi naye ni muasi, watashughulikiwa kikamilifu. Na nukuu Jenerali William Amuri Yakutumba, sisi ni wananchi, sisi ni wazalendo ambao tunapambania nchi yetu kwa hali na mali. Sisi hatuna tatizo na Wanyamulenge kwa sababu katiba ya nchi imeshatambua kama Wanyamulenge ni Wakongomani. Tutaenda pale Minembwe, tutapasaka muhasi yoyote ambaye tutakuta pale Minembwe, tutamfukuzia mbali, na wale wa raia ambao wako pale ambao wanajiunga na wale waasi wote tutaweka wako kwenye kundi moja, ila wale wa raia ambao wako kama waraia wengine hao hawataguswa, ni Wakongomani, kwa maana hatuna shida na raia ambaye hashikilii bunduki. Mwisho wa kunukuu. Hii ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza channel yetu hapo ya Instagram Grand Lac 1 TV, Facebook Grand Lac 1 TV, TikTok Grand Lac 1 TV, YouTube Grand Lac 1 TV. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, na utakuwa umetuunga mkono asilimia 100 kwa 100. Bila wewe sisi hatuna chochote. Bila sapoti yako sisi hatuwezi kufanya chochote.